Wanapotembelea miradi hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, wanataka kujua mradi huu, fedha za Mama Samia hizi zimeletwa shilingi ngapi kwenye maeneo mahususi na zitafanya kazi gani? Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapata tabu kweli kweli. Tunafahamu ndugu yetu wa TARURA anabeba majimbo yetu yote mawili, lakini tafadhali tafadhali tafadhali, leo nazungumza kwa takriban mara ya pili au ya tatu, atusaidie sana, tupunguze maswali, tupunguze hoja, sio Mheshimiwa madiwani, atusaidie miradi yetu inapokuja kwenye kata zetu tupate na taarifa thamani ya mradi na ni mradi wa aina gani unakwenda kutekelezwa kwenye kata husika, ili viongozi wetu wa chama wanapopita, Mheshimiwa Mwenyekiti, na sisi kama wawakilishi wa wananchi tunatoa taarifa iliyonyooka. Mheshimiwa Mwenyekiti akitusaidia hili hakuna ugomvi. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunafahamu wakati mwingine kunakuwa na changamoto ya fedha. Ni vizuri pia ili kuondoa minunguniko mtaani, sisi ndio wawakilishi wa watu, kunapokuwa na ucheleweshaji wa fedha kwenye miradi ya namna moja namna mbili. Kwa mfano safari hii kwangu National Park tumepata changamoto, vifusi vimekata kwa takriban mwezi mmoja na kitu. Kisiasa, kimazingira mengine haileti taswira nzuri kwa serikali yetu, lakini sisi viongozi tukiwa tuna taarifa mapema, ni vizuri kuhamoni jambo hilo kwenye eneo husika, wananchi wakafanya subra wakijua serikali yao itaendelea kutekeleza.
Miradi inapotekelezwa kwenye maeneo yetu, tukuombe utupe taarifa. Ninachokifahamu mimi, wakati mwingine tunapouliza, mkandarasi mmoja hupewa kazi maeneo kama manne. Mfano, kuna kipindi kimoja mkandarasi huyo huyo alifanya kazi kwenye kata yangu, lakini alifanya kazi kata ya Masuguru, alifanya kazi kata ya Magunga, alifanya kazi kata ya Odikorogwe. Sasa wananchi wanapouliza, sisi kama viongozi tunapoulizwa maswali, amaunti ya mradi unaotekelezwa kwenye eneo lako, huna majibu. Nikuombe Injinia Bwire, mnapowapa wakandarasi kazi maeneo mengine, basi mfanye mchanganuo wa eneo husika, ili sisi kama viongozi tunapoulizwa maswali basi tuweze kuwajibu na kueleza wananchi wetu ili waone kwamba kuna uwazi.
Ni wakati wanapochukua zile kandarasi za kufanya kazi, kuna nguzo ziko mle barabarani. Mimi ni waombe wawasiliane na wenzetu wa TANESCO, ikiwezekana malipo yawekwe, zile nguzo ziondoke kwa mfululizo, kwa sababu zile barabara zinajengwa kwa kiwango cha mifereji na kwa upana sahihi. Sasa ikitokea nguzo zipo barabarani, hazileti tena appearance ya zile barabara.
Kazi za fedha za mwaka huu wa 23/24 tunatarajia kuanza ndani ya robo hii ya kwanza ya mwaka huu wa fedha, kwa sababu tuko katika hatua za mwishoni za kuandaa mikataba na kusaini. Hivyo tukishakamilisha taratibu zote, tutafika katika kila kata ambako miradi inatekelezwa, tutatembea na waheshimiwa madiwani, wenye viti wa mtaa, watendaji pamoja na wananchi katika maeneo hayo ili kuwapa taarifa ya hizo kazi ambazo zinatakiwa kufanyika. Na pia kingine kuhusu taarifa ambazo waheshimiwa madiwani wamesema kwamba tuwapatie taarifa zile, tunawapatia kupitia watendaji wa kata, lakini kwa sababu kuna changamoto ya kutokufika kwa waheshimiwa madiwani kwa sasa hivi, tutabidi tuwe tunawapelekea kabisa, tunawapelekea waheshimiwa madiwani, tunawakabidhi zile taarifa. Na pia tunaomba waheshimiwa madiwani tunapowakabidhi zile taarifa basi wazitunze ili iwe ni rejea yao mara wanapokuwa wanazihitaji.
Nipenda kuwasisitiza halmashauri kuendelea kusikiliza kero na changamoto za wananchi na kuzitatua kwa wakati. Hiyo imekuwa ni shida kwetu pia, kuwa kero zao hazitatuliwi kwa wakati. Kingine, napenda kusisitiza kwa halmashauri kuendelea kukusanya mapato, na pale ambapo kuna mabadiliko yoyote, basi waelimishe jamii kabla ya mabadiliko hayo. Sisi tutaendelea kushirikiana na halmashauri pale wanapohitaji msaada, wanapohitaji ofisi ya mkuu wa wilaya kuingilia, tuko tayari kushirikiana nanyi.
Moja, kuna upande wa ujenzi wa vibanda katika banda la samaki pale sokoni Manundu. Mpango ule mwanzoni tulikuwa tunaangalia tuanze na kama shilingi milioni 30 kupitia bajeti yetu ili twende kidogo kidogo, lakini tumeona kwamba itakuwa tunakwenda hatua kwa hatua kwa muda mrefu. Tumeona kwamba tukusanye bajeti nzima, kwa maana fedha nzima za pale ambazo ni milioni 98. Hizo ndio bajeti nzima ya ujenzi wa vibanda pale ambao ni vibanda 38.
Na fedha hizo zimo ndani ya bajeti ya mwaka huu katika mpango wetu, na naamini ujenzi wa pale utaanza mara moja, na tutakapoanza vibanda pale, ujenzi wa pale tunaanza na kumaliza bila ya kusimama. Kwa natarajia mpaka mwezi Disemba watu wa Korogwe na maeneo mengine wataona nini kimefanyika pale, na hata wahitaji wa vibanda naamini taratibu nyingine zitafuata. Lakini sambamba na hilo vile vile pia tuna eneo la machinga pale maeneo ya uwanja wa Sheramia pale msikiti mkubwa pale, vile vile choo kama halmashauri tumeshajenga, na sasa hivi mwezi huu wa 9 ambao unaanza kesho tutakwenda katika kwenda kusafisha lile eneo pale ambalo pana majani mengi. Sambamba na hilo pale napo tumeweka budget katika mwaka huu wa fedha milioni 131 na laki mbili na kitu, kwa lengo mbali ya kuwapeleka machinga pale, lakini tukaweke mabanda ambayo yatawasaidia machinga pale, mabanda ambayo itakuwa vile vile ni kivutio katika lile eneo. Kila banda moja takriban shilingi milioni 16 na pointi na gharimu, na mabanda 8 angalau tuyajenge pale kwa mchoro ambao tunao, ili pawe ni sehemu ambayo ni nzuri, watu wakafanya biashara pale, ni center, hata ikibidi masaa ya biashara pale iwe ni masaa 24, kwa maana ni center ya mji. Vile vile hilo limo ndani ya budget na tunaamini nalo vile vile litaanza katika robo hii ya pili ya mwaka huu ambao tumeanza, ambao itaanzia takriban mwezi wa 10. Lakini sambamba na hayo vile vile kama halmashauri tumemaliza mwaka kati ya makusanyo yetu ya ndani ya bilioni 2 na milioni 300. Sisi kama halmashauri ya mji wa Korogwe tumemaliza mwaka huu kwa maana mpaka mwezi wa 6 tumekusanya shilingi bilioni 2 na milioni 61, sawa na asilimia 87.2 ya makusanyo. Hatukufikia lengo, kuna upungufu, lakini angalau tumefanya ambalo linaonekana.